Soka ni miongoni mwa mchezo unaopendwa sana duniani, lakini soka pia limekuwa na changamoto zake na historia. Hapa ni kutokea katika uwanja wa Bubu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nipo na kocha ambaye ni Bubu, hana uwezo wa kuzungumza, lakini kocha huyu anafundisha timu ya mpira. Je, unaweza kuhitaji kufahamu ni vipi anaweza kufundisha timu hiyo aliyakuwa hana uwezo wa kuzungumza?
Kwanza kwa historia yake kitambo sana, kipindiko hata magoli yalikuwa hivi na hivi, na alikuwa na watoto wake na timu yake ilikuwa nzuri sana, tena ilikuwa nzuri kweli kweli. Na historia yake yeye kipindiko analisha makombe nini, na kipindiko hapa ilikuwa sio uwanja, kipindiko ilikuwa dampo ile. Ndio mpaka akaja kuacha watoto wake wanafundisha, na timu yake ilikuwa nzuri sana, tena nzuri kweli kweli, na hadi kwenye makombe, na ashaye kuchukua kombe la jezi kushindania
Na ni watoto wa aina gani ambao anawafundisha?
Under 17 kipindiko alikuwa anafundisha. Sasa hivi sasa ana miaka 15, 14 mpaka 12, na yeye mwenyewe alikuwa mchezaji kipa,
Na labda pengine anatoa wapi uwezo wa kuzungumza ama jinsi ya kuwafundisha watoto wake, anafanya fanya vipi? Labda
kwa sababu mpira kuna vitendo, kwa maana hata watoto wake wanaelewa na watoto wake nao vivyo na michezo wanaelewa. Leo kuna captain kwenye michezo, na maana ni kiongozi, lazima anawaambia bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi kwa vitendo, lakini anaelewa bwana, hapa tupange koni, tukimbie raundi kidogo.
Kocha huyu Bubu ameweza kumfundisha hadi Tshabalala yule anayechezea Simba, ni kweli?
Yes, of course kamfundisha.
Unaweza kumuuliza kama anamfahamu Tshabalala?
Yule wa hivi yule. Hivi hivi. Yule pale hapa kipindi hiko hivi hivi hapa. Kamfundisha.
Na labda katika soka changamoto zake ni zipi anazokumbana nazo wakati wa
Changamoto nyingi sana, changamoto nyingi sana kwa sababu huyu ni aongei. Na kama ongei, hata mimi siku moja aliniitaga nije kufundisha niwe pamoja naye. Tukawa nafundisha na si watoto, bwana huyu ni mtu aongei, lakini ndio nataka tuelewane, muelewane hivyo hivyo inakuwa hata watoto wake kidogo kwenye ishara wanamuelewa jinsi Bubu anataka nini, wanamuelewa. Na timu yake inakuwa nzuri sana, tena nzuri kweli kweli kupundikia.
Inasemekana kwamba uwanja huu umetokana na jina lake kwa sababu yeye Bubu, basi uwanja nao unaitwa Bubu, ni kweli?
Kipindi hiko uwanja huu mpaka unaitwa Bubu, kuna timu zilikopo hizo mbili ambao wanacheza mazoezi hadi Mweni kiwepo, ilikuwa Arizona Askari ambayo ni Bubu. Sasa uwanja huu mpaka anaita jina la Bubu kutoka nini? Yeye mwenyewe ndo aliushughulisha uwanja, aliutengeneza yeye mwenyewe kila kitu yeye, na hapa ndo maisha yake.
Labda kuhusu mahitaji ya vifaa na vitu vingine vya kimichezo anatoa wapi, na labda anahitaji vitu kama hivyo?
Vifaa anahitaji. Yeye mwenyewe anaendaga kununuaga Kariakoo jezi, umeona, anapata pata ile hizo 10,000 10,000 anaunga, anapata mipira nini, lakini changamoto la mipira ni tena changamoto kubwa sana kwake yeye. Hata sasa hivi tupo na mpira mmoja. Anategemea ni ukipasuka tena ndio basi watoto wake wafanye mazoezi.